Mtazamaji wangu, karibu sana katika chaneli hii ya YouTube, na leo ninataka nizungumze na wewe mwalimu, mwalimu ambaye ni professional, mtu mwenye taaluma ya ualimu. Aidha ukawa labda na elimu ya cheti, ukawa labda na astashahada, ukawa na shahada na kadhalika, lakini mtu ambaye una taaluma ya ualimu, ya ufundishaji, ama unafanya kazi za kufundisha katika formal system ya ufundishaji. Sasa kabla ya kuingia kwenye mada au tunataka kujifunza nini, ni kwamba ni vyema tumfahamu sasa huyu mwalimu ni nani. Huyu mwalimu ni mtu ambaye anawasaidia wengine, ni mtu ambaye anawasaidia watu wengine kuweza kupata ujuzi, kupata maarifa na vitu kama hivyo. Sasa maarifa haya ama ujuzi huo unawezekana kuhusiana na kitu fulani. Kwa hiyo huyo ndo mwalimu, ama hiyo ndo maana ya mwalimu, maana fupi kabisa ya mwalimu. Sasa leo nitakupa mambo saba adimu ambayo pengine huyafahamu ama unayafahamu kwa namna tofauti kuhusiana na namna gani wewe unaweza kuwa mwalimu bora kabisa, namna gani unaweza kuwa mwalimu wa kitofauti, namna gani unaweza kuwa mwalimu tofauti katika ufundishaji wako kwa ujumla wako, kwamba ukikulinganishwa na walimu wengine, maana yake wewe unakuwa na mambo yako ya kitofauti kabisa. Na hii haimaanishi kwamba kwenda nje ya professional yako. Mwalimu una professional, umejifunza pengine mbinu mbalimbali za ufundishaji, lakini haya nakupa ni ya ziada ya kufanya uwe mwalimu wa tofauti kabisa na wengine. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa tofauti, maana yake ni kwamba itakusaidia pengine uweze kufundisha kwa ufanisi zaidi, itakusaidia kuwa ni mwalimu ambaye unapendwa na hao ambao unawafundisha ama jamii kwa ujumla. Sasa jambo la kwanza la muhimu kulifahamu ni kwamba wewe kama mwalimu lazima ujijue ama ujifahamu kwamba wewe ni mwanafunzi wa kudumu. Wewe ni mwanafunzi wa kudumu, kwamba always mwalimu ni mtu ambaye anajifunza kila siku, kwamba struggle, strive kuhakikisha kwamba unapata maarifa mapya kila siku. Dunia inabadilika, mambo yanabadilika, pengine mbinu za ufundishaji zinabadilika, teknolojia pia inabadilika. Siku hizi kwa mfano kuna masuala ambayo yanahusiana na tehama, unajifunza masuala ya tehama, unajifunza masuala hayo ya ICT ama kompyuta na maendeleo kwa ujumla ya teknolojia ya kisasa kabisa ya kiteknolojia. Hiyo tehama ambayo naizungumzia hapa, kwa jifunze, pata ujuzi kupitia labda majarida mbalimbali, kupitia vyombo vya habari. Fungua huko kwenye internet, fungua si Google, fungua nini, kwa hiyo jifunze, kuwa ni mtu mwenye kujifunza masuala hayo kila siku, kila siku. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe kama mwalimu, maana yake unakuwa ni mtu wa kujifunza kila siku, lazima ujifunze. Kutaka kufundisha actually lazima ujifunze, lazima uingie usome, lazima uingie upate vitu vipya. Kwa maana yake ni kwamba ndio maana tunasema kwamba wewe ni mtu ama wewe ni mwanafunzi wa kudumu, kwamba maisha yako yote wewe ni mwanafunzi, kwa sababu kila siku unajifunza mambo mbalimbali ambayo yanakusaidia katika kufikisha ujumbe wako, katika kufikisha hayo maarifa kwa wanafunzi wako ama kwa jamii inayokuzunguka. Lakini jambo la pili muhimu la kufanya wewe uwe mwalimu wa kitofauti kwamba jitahidi sana unapofundisha, fundisha kwa mifano halisi. Unaweza kuwa unatoa mifano mbalimbali katika ufundishaji ambao ni very important, lakini jitahidi basi hiyo mifano unaitoa hiyo mifano halisi, aidha mifano ambayo pengine umekumbana nayo wewe mwenyewe binafsi, ama mifano ambayo labda imetokea katika jamii. Lakini jambo jingine ni kwamba mwalimu fanisi ama mwalimu ambaye yuko tofauti ni kwamba ni mwalimu ambaye anakuwa mfano bora kwa wanafunzi wake, ni mwalimu ambaye anakuwa mfano bora kwa wanafunzi wake ama jamii inayomzunguka. Huyo ndo mwalimu ambaye anakuwa tofauti sana, kwamba wanafunzi kwa kutazama mambo wanayoyafanya, maanake wanavutika kufundishika, wanavutika kuyaiga. Na kumbuka kwamba wanafunzi mara nyingi wanamtegemea sana mwalimu katika mambo mengi sana. Wao watoto wadogo, hasa watoto wadogo labda wa elimu ya msingi, wa elimu ya sekondari hivi, hata chuo, na wakati mwingine hata watu wazima, kwa sababu unawafundisha kitu. Kwa hiyo zile skills ambazo unazifundisha, maanake ni kwamba jitahidi sana wewe uwe mfano mzuri wa kufundisha ama wa yale ambayo unayafundisha. Na mzuri maanake ni mzuri wa tabia, na mzuri maanake ni mzuri wa mienendo yako ya kimaisha. Kwa mfano, utarajie wewe mwalimu uwe ni mtu ambaye labda pengine ni mlevi wa kupindukia huko mtaani, mwalimu mtu ambaye labda una masuala ya uzinifu, una masuala ya uzinzi, mwalimu mwizi, mwalimu yani ueleweki eleweki, mwalimu una pengine mavazi yako sio nadhifu. Kwa maana lazima uwe mfano wa kuigwa kwa kila kitu, Kuanzia tabia yako na mienendo yako kwa jumla, lazima iwe ni mienendo ambayo inakubalika katika jamii, mienendo ambao hata wale unaofundisha wakiiga, maanake ni kwamba hawatakuwa wamepotea. Kwa lazima uwe mfano bora kwa jamii. Lakini jambo la nne, mpenzi mtazamaji wangu, la kukufanya uwe mwalimu wa tofauti ni kwamba jitahidi sana kutengeneza mahusiano imara ya kwako wewe na wale wanafunzi wako. Mtazamaji wangu, mahusiano imara ni muhimu sana. Kwa hiyo wewe na wanafunzi wako ifikie mahali muwe na mahusiano imara, na kutengeneza mahusiano maanake ni wewe mwalimu. Na unatengenezaje? Maanake kwa kuwa karibu yao. Kuwa karibu yao, pengine usiwe mkali sana. Pengine labda unakuwa empathy hivi, kwa maana unakuwa una huruma na wanafunzi wako kiasi kwamba sasa wanajihisi wako huru pengine kukwambia mambo mbalimbali ambayo yanawasibu. Kwa kweli ukiwa karibu na mwanafunzi wako atakuwa mambo ambayo pengine hata hukuyatarajia, na kwa hiyo maana ni kwamba itakuwa rahisi kuweza kumsaidia. Lakini kuwa nao, kutengeneza nao mahusiano imara, maana kuna wafanya wafundishike kirahisi, kwa sababu tu wanajisikia furaha, wanajisikia furaha, wanajisikia amani kufundishwa na wewe, wanakuwa karibu na wewe, wanajisikia pia huru kukuuliza chochote kile. Kwa hiyo tengeneza mahusiano imara, kwa sababu utawafanya wawe huru kufundishika, wajisikie amani na furaha kuweza kufundishwa na mwalimu wa design yako. Mtazamaji wangu, jambo jingine muhimu kwa wewe mwalimu ni kwamba ithamini kazi yako. Ukithamini kazi yako utakuwa mwalimu tofauti sana. Zamani kuna msemo ulikuwa unasema kwamba walimu ni wito na nini, lakini siku hizi imekuwa walimu ni kazi, kwa sababu kazi inakupa ugali wako wa kila siku. Kazi kwa maana kwamba inakupa mkate wako wa kila siku, inakufanya upeleke watoto wako shule, inakufanya upate riziki, inakufanya ufanye mambo yako mengine ya kimaendeleo, inakufanya uweze kutimiza ama uweze kukidhi mahitaji yako mbalimbali ya kifamilia, ya kijamii ambayo yanakuzunguka na ya kwako binafsi. Kwa hiyo ithamini kazi yako kwa kutekeleza majukumu yako barabara, kwa kutekeleza majukumu yako ipasavyo. Zingatia miiko yako ya kikazi, zingatia kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali ambayo inakuongoza, aidha uwe katika sekta binafsi au uwe mwalimu katika sekta za umma. Kwa hiyo jitahidi sana kuithamini kazi yako, utakuwa ni mwalimu wa tofauti sana, kwa sababu utaijali hiyo kazi yako, na kuijali maana yake ni kwamba utafundisha vizuri, maana yake ni kwamba utatekeleza majukumu yako ipasavyo. Na jambo la mwisho kwa leo, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba mwalimu mzuri ni ule mwalimu ambaye anaifahamu vyema sana ile hadhira yake. Na hadhira maana yake ni wale watu ambao unawafundisha, wale watu unaowatazama, watu ambao wanatarajia kupata maarifa kutoka kwako, ile ndio hadhira. Sasa mwalimu bora ama mwalimu ambaye ni tofauti na mwalimu mwingine, maana yake lazima ifahamu vyema ile hadhira yake. Kuifahamu hadhira maana yake kuna kusaidia hata mbinu ama namna ya kufikisha ule ujumbe wako. Of course ukiwa unafundisha kwa mfano mtoto mdogo wa chekechea, huwezi kulinganisha na mwanafunzi wa chuo kikuu, huwezi kulinganisha na mtu mzima ambaye tayari anafanya kazi unamfundisha, ama tayari ana familia yake, ana ni vitu kama hivyo. Mtu mzima tofauti. Wakati mwingine ukiwa unafundisha kwa mfano vitoto vidogo, unalazimika nawe kuwa kama mtoto hivyo. Pengine wakati mwingine unalazimika hata kutumia lugha ile ya lugha ya watoto, unacheza nao, unaimba nao na vitu kama hivyo. Lakini ukiwa unafundisha mtoto wa sekondari, kwa unafundisha mwanafunzi wa chuo kikuu, unafundisha wa baba ama mama watu wazima zaidi ya miaka 40, pengine miaka 50 au miaka 30, tofauti kwa kweli namna ya kwa lazima uangalie pia umri wa wale wanafunzi wako ama umri wa ile hadhira yako. Hiyo itakusaidia kuweza kutafuta pia mbinu mbadala ya kufundishaji. Kwa hiyo hayo ndio ambayo leo mpenzi mtazamaji wangu nimeona tuishie na wewe, na karibu sana, naendelea kutufuatilia katika chaneli hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Weka pia komenti yako pale ili iweze kutusaidia kuboresha video hizi pamoja na mada mbalimbali tunazozitoa katika chaneli hii. Karibu sana.